بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Khudh Aqidatak, na leo tuko katika darsa ya mwisho katika kitabu, tunamalizia kitabu. Anasema darsa ya mwisho, anasema hadhihi aqidatuna, hadhihi alaqida, alaqidatu laisa aqidatun, hadhihi alaqida, hii ndio aqida, ndio itikadi yenyewe. Anasema yatawaqafu alaiha masiru lmuslim, yanasimama juu yake, yani hii ndio aqida ambayo anasimama juu yake mwendo wa Muislamu, minasaadati au shaqai, kutokana na kuwa katika utukufu au katika jambo la uovu. Fa in ahamma ma fiha at-tauhid, kwani kilichokuwa cha umuhimu zaidi katika yaliyomo katika mambo haya ya Uislamu ni tauhidi, yani kumpwekesha Allah, alladhi, tauhidi ambayo khalaqa Allahu al-alam, ndio ameumba Allah kuumba ulimwengu na walimwengu, liajlihi, kwa ajili ya hiyo tauhidi. Yani Allah kawaumba ulimwengu waje kumpwekesha yeye, yani viumbe kaviumba kwa sababu vije kumpwekesha yeye Allah tabaraka taala. Wa arsala rusula, na akatuma Allah mitume, litahqiqihi, kwa ajili ya kuihakikisha hiyo tauhidi. Yani wao wamekuja wote kwa sababu ya kuihakikisha tauhidi. Fahadha, basi kwa sababu hii, fahadha rasul, basi huyu mtume rasulillahi, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yani Muhammad huyu, baqiya fi Makkah, alibakia Maka 13 aman, miaka 13, yad'u, anawaita watu, anawalingania watu, ila tauhidillahi, kwenda kumpwekesha Allah, fi ibadatihi, katika ibada zake, yani Allah aabudiwe peke yake asishirikishwe na chochote, wa duaihi, na kumuomba yeye, yani kuwalingania watu kwa wamuombe yeye Allah wahdahu, peke yake, duna siwahu, kinyume na mwingine yote asiyekuwa yeye Allah, wasije wakamwabudia mwingine wakamuomba mwingine yote ambaye sio kwa Allah. Miaka yote hiyo amekaa hapo Maka 13, miaka 13, anawalingania watu kwenda katika tauhidi na fil ibadatihi, katika kumwabudia yeye wampwekeshe, wa duai, na katika kumuomba basi wamuombe yeye peke yake Allah tabaraka taala, wasimshirikishe na mwingine yeyote. Duna siwahu, yani pasipo na kinyume na asiyekuwa yeye Allah yote wasimwabudu. Allah anasema anna almasajida lillahi, na hakika misikiti yote ni yake Allah, fala tad'u, basi msimwabudu tena kumuomba maa Allahi, pamoja na yeye Allah, ahadan, yoyote mwingine. Msije mkamuomba mwingine yote mkamshirikisha na Allah, mkamfanya na yeye anastahiki kuombwa au kuabudiwa. Suratul Jinn hiyo aya 18. Anasema min at-tauhidi an tu'mina bi sifati llahi, na katika tauhidi vile vile uamini kuziamini sifa za Allah. Wa minha, na miongoni mwa sifa hizo za Allah, al-uluwu lillahi ta'ala, lillahi ala arshihi, yani kuwa juu kwa Allah, juu ya arshi yake, kwa Allah yupo ala al-arshi, ay ala wartafa'a, juu ya arshi yake. Tahqiqan liqaulihi, kuhakikisha kwa kauli yake Allah aliposema, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema, arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma juu ya arshi istawa, ay ala wartafaa, maana yake amekuwa juu kabisa, amekuwa juu ya arshi, amestawi juu ya arshi kabisa huko. Wa annahu subhanahu, na hakika yake Allah subhanahu, ma ibadihi, yuko pamoja na waja wake, bisamiihi, kwa usikivu wake, wa ru'yatihi, na uoni wake, wa ilmihi, na ujuzi wake. Yani yuko pamoja na waja wake Allah kwa usikivu wake na kuona kwake kwamba anawaona, anawasikia vizuri, wa ilmi, na anawajua vizuri, pamoja na kwamba yeye yuko juu ya arshi, yuko juu huko, irtafaa ala fawqa al-arsh. Qala Allahu, amesema yeye Allah, la takhafa, kumwambia Nabii Musa na ndugu yake Harun, la takhafa, msiogope, innani, hakika yangu mimi, maakuma, niko pamoja na nyinyi wawili, yani Musa na Harun, asma'u wa ara, nasikia na naona kile mnachokifanya, nasikia kile mnachosema nyinyi na mnachoambiwa nyinyi, mimi nakisikia. Surati Taha hiyo aya 46.
Kwa hiyo hii ndiyo aqida. Aqida lazima ukubali hivi kwamba lazima ukubali umwamini Allah yeye peke yake, umpekeshe yeye, na kwa sababu yeye katika ibada zake, na umpekeshe katika kumuomba, na ujue kwamba yeye ndiye aliyeumba, hakuna aliyomsaidia katika kuumba, na yeye ndiye mwenye kuendesha ulimwengu, hakuna anamsaidia kuendesha ulimwengu. Kwa hiyo lazima uyaamini na uwe na itikadi kama hiyo ili upate salama, au kama si hivyo utakuwa shaqiyo, kwa sababu utaiacha itikadi hiyo kwenda itikadi nyingine, utakuwa katika uovu na katika shida tu basi. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa billahi tawfiq. Darsa yetu imeishia hapa, kitabu hiki. Insha Allah taala taangalia kitabu gani tutasoma kingine baada ya hichi biidhnillahi tabaraka taala, ili kupata manufaa.